Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, faman arada najata, yule ambaye anataka kufaulu, dhanna sua binafsihi, anatakiwa aidhanie nafsi yake vibaya, asidhanie mtu mwingine vibaya, yeye mwenyewe ajihukumu, ajidhanie vibaya kupitia nafsi yake. Wajitahada fi islahi qalbihi, na ajitahidi katika kuutengeneza huu moyo wake huyo mwanadamu. Wa tazkiyati nafsihi, na kuisafisha nafsi yake. Wa salamati sadrihi, na vile vile akitafutie amani na usalama kifua chake. Washtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi, na ashughulike na aibu zake na aache kushughulika na aibu za wenzake. Kama unahitaji nafsi yako iwe salama, shughulika na yako wewe, achana na yasiyokuhusu. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema mwanachuoni Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, man arada an yuqdiya Allahu lahu bil khair, yule ambaye anataka ahukumiwe na Allah kwa njia ya kheri, kwa njia iliyokuwa nzuri, falyuhsina dhanna binnasi, basi awadhanie watu vizuri. Yoyote ambaye anataka ahukumiwe na Allah kwa njia ya kheri, basi anatakiwa awadhanie watu dhana iliyokuwa njema, sio mbovu. Nenda kwenye kitabu Bustanul Arifina Linawawi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 33. Nenda kwenye kitabu Tahdhibul Asma'i Linawawi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 55.